Sasa hivi ukitaja list ya mastaa wanaopatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali, hopefully jina la Zailisa ndiyo linatafutwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na pia Zailisa kawapita watu wengi sana followers kwenye mtandao wa Instagram. Na nafahamu huko Instagram ndio sehemu ambayo una interact na watu wengi sana. Yani watu wengi, mastaa wengi wanatumia Instagram kujibrand na kufanya vitu vyao vingi sana. Sasa story ambazo zinasemekana sasa hivi na watu wanavyozungumza, jina la Zailisa ndiyo jina linalotumika kuipeleka mbele zaidi Jua Kali, na wengine wanaenda mbali sana na kusema kwamba Zailisa ndiyo anaibeba Jua Kali sasa hivi. Yani kuna watu ambao walikuwa hawaifahamu tamthilia ya Jua Kali, lakini sasa hivi wanaanza kuitazama Jua Kali kwa sababu ya Zailisa, kwa sababu ya jina la Zailisa. Na guess what, jina la Zailisa limeanza kukua zaidi alivyoanza mahusiano na Haji Manara, alivyofunga ndoa na Haji Manara, ndio watu wengi wameanza kumfahamu Zailisa na kuanza kumfuatilia, tofauti na alivyokuwa kwenye mahusiano na Dulla Makabila. So hizi story zimekuwa nyingi sana mpaka nimeona nizizungumzie. Yani how comes Jua Kali na watu wengi sana, lakini sasa hivi Zailisa ndio anaonekana mkombozi au anafanya watu wengi waende kuitazama tamthilia ya Jua Kali. Hiki kitu bwana nimekiona, na kusema kweli ukitaja ile list ya mastaa wote ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali, jina ambalo linazungumziwa, yani haipiti siku tatu hajazungumziwa kwenye mtandao wa Instagram. Of course Zailisa ndio ambaye anazungumziwa sana sana sana. So unaweza ukaona kama kuna ukweli fulani hivi au sio ukweli, unaweza ukaliona pia hilo, lakini ukiangalia vizuri kuna ukweli ndani yake. Unafahamu kuna watu ambao wanaweza kuja kuangalia movie kwa sababu tu ya jina la mtu fulani. So jina la Zailisa linaonekana kuibeba Jua Kali kwa asilimia kubwa sana, hasa kwa kipindi hiki ambacho jina lake limekuwa sio kipindi cha nyuma, hapana, na sio kutokana na karakta yake ambayo anaicheza kwenye tamthilia ya Jua Kali. Kuna waigizaji wakali sana ambao wanafanya poa kwenye tamthilia ya Jua Kali, lakini ukizungumzia jina ambalo linafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni jina la Zailisa, na Haji Manara pia ana mchango mkubwa sana kwenye tamthilia ya Jua Kali. Hiko kitu mimi pia nimekiona, kwa sababu bila Haji Manara watu wengi wasingemzungumzia Zailisa, wasingemfahamu Zailisa, lakini sasa hivi baada ya kufunga ndoa ndio anajulikana sana, anafahamika sana, anazungumzia sana. Ukienda kwenye page yake Instagram utaona ana followers kama 600,000 hivi, anakaribia followers milioni 1. So you can see hatua ambayo amepiga mpaka sasa hivi kwenye tamthilia ya Jua Kali. So Zailisa bwana, mimi napenda kitu ambacho anakifanya sasa hivi, na napenda pia namna ambavyo amechange na anaendana na wakati. Ukizungumzia Queen of Fashion sasa hivi hapa Bongo, huwezi acha kulitaja jina la Zailisa, na kusema kweli anawakalisha sana kwenye swala zima la fashion. Yani magauni ambayo anavaa sasa hivi, kuna posti moja ambayo ameposti hapa mwanzoni kabisa, alivaa gauni fulani hivi la gold, amazing kabisa. Yani akisema nianze kulizungumzia hilo gauni tutakesha, lakini inaonekana bei yake ni bei fulani hivi hali sana, na yeye amekuja kuchange lifestyle ya Haji Manara. Yani mahusiano ya nyuma ya Haji Manara, ndoa na kila kitu, hatukuona kama haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Yani kuna namna Zailisa amemkamata Haji Manara, yani Haji aongee kitu chochote kwa Zailisa. So ukiachana na hiyo story ya kuibeba Jua Kali, na ni story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, na kuna watu pia wanasema Haji Manara anaibeba Jua Kali pia. Ni story tu ambazo zinazungumzwa, na kuibeba Jua Kali ni kutokana na umaarufu wao ambao wanao. So kuna watu ambao wanaenda kuitazama Jua Kali kutokana na wao kujulikana, kutokana na Zailisa kujulikana na watu wengine, na ndio maana wanaenda kuitazama Jua Kali. Sio kwamba Jua Kali hakuna waigizaji wakali, yeye Jua Kali yenyewe haifahamiki, hapana, lakini wana mchango fulani hivi kwenye tamthilia ya Jua Kali kutokana na jina la Zailisa na jina la Haji Manara pia. Sasa kuna story pia ambayo ipo hapa. Unajua sasa hivi Zailisa alikuwa anashindanisha sana na Rushyna, and of course pia ile siku ya Valentine Days niliona namna ambavyo watu waliwashindanisha kwenye swala zima la mavazi, muonekano. And of course Zailisa yeye alivaa hili gauni ambalo naliona hapa, alikuwa ni gauni fulani hivi lenye kitambaa kizito ambalo lilikuwa linaonesha mabega yake na Ilikuwa kali kwa staili yake, nilipenda namna ambavyo limedesigniwa na hivyo vyumba na maua ambayo aliyabeba, lakini pia makeup ambayo alipaka ilikuwa makeup fulani hivi amazing kabisa. So huo ndio ulikuwa muonekano wake, na aliandika kupitia kurasa yake Instagram, caption of course, aliandika sawa, tunajua mtanange ni mzito, ila please chonde chonde msijinunulie zawadi mkaposti. Aliandika kwenye ukurasa wake Instagram. So watu walichukulia kama ni dongo fulani hivi ambalo linatumwa kwa watu wengine ambao hawana wapenzi kama Rushyna. Sasa ukienda kwenye page ya Rushyna, yeye of course aliposti pia kupitia kurasa yake Instagram siku ya Valentine Day, na hili ndio vazi ambalo aliliposti. Sasa watu wengi walizungumza na kusema kwamba bwana, ile siku Zailisa ndio of course Rushyna ndio alibamba zaidi, yani alifanya poa na vazi lake lilionekana ni vazi fulani vya amazing kutokana na style yake ya hilo gauni, namna ambavyo lilidesigniwa. So kwa upande wangu mimi niliona sawa, kwa sababu comment za wananzengo huwezi kuzijaji kabisa, na hili ndo lilikuwa gauni kali kutoka kwa Zailisa ambalo of course Rushyna ambalo tulilishuhudia, na comment kwake zilikuwa nyingi sana. Niliona watu wengi wanampongeza namna ambavyo alivaa, muonekano wake ulikuwa fresh sana, gauni lake lilikuwa so amazing, yani kiujumla muonekano wake ulikuwa superb sana hiyo siku ya Valentine Day. Sasa kitu kingine ambacho waga kinashindanishwa sana ni namna ambavyo lifestyle inaendelea kwa hawa watu. Unajua mahusiano ya Rushyna na Haji Manara yalikuwa tofauti sana. Rushyna alifunga ndoa na Haji Manara kama ufahamu. So baada ya kuachana na Rushyna, sasa hivi ndio amemuoa Zailisa, na Rushyna ameanzisha ukaribu na Dulla Makabila, na ndio maana hawa watu waga wanashindanishwa sana na wanazungumziwa sana. Na hapa katikati mwaka jana of course kuna clip pia ambayo ilionekana, kama sio mwaka jana basi mwaka huu of course mwanzoni mwanzoni alionekana Zailisa akimchamba Rushyna kumfuata Haji Manara DM na kumwandikia message, si ndio? So hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi wanavizungumzia kati ya hawa watu wawili, lakini pia ukiachana hiyo story ya Zailisa kuibeba Jua Kali pia imekuwa gumzo na ni story ambayo inazungumziwa sana sana sana. Haji Manara na Zailisa wanaipush Jua Kali kwenda mbali zaidi. Wewe unaonaje hii kitu ambacho kinazungumziwa? Unadhani ni kweli Zailisa anaipush Jua Kali kutokana na jina lake na umaarufu wake, na Haji Manara pia amechangia kuipush Jua Kali kujulikana zaidi na watu kuanza kuifuatilia? Let me know on comment section uweze kuniandikia wewe una comment gani kuhusiana na swala hilo. Unadhani ni kweli au Jua Kali inajipush tu yenyewe, kuna namna imejipata tokea kitambo, Zailisa yeye abaki na ustaa wake na Jua Kali ibaki kama ilivyo, si ndio? Let me know on comment section uweze kuniandikia, and of course make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo ili kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.